Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja. Napenda kuangalia ZAN TV TZ Online kwa matukio, makala, habari za kitaifa na kimataifa na mijadala mbalimbali. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi. Sasa Kusini.
Vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na kufanyiwa ukatili wa kijinsia haviwezi kuondoka kama jamii, walezi na walimu mashuleni hawatakuwa na mikakati ya pamoja na kuhakikisha watoto hawa wanalindwa na kupatiwa haki zao za msingi na kila mhalifu anafikishwa katika vyombo vya sheria. Mkuu wa Wilaya ya Kati Unguja Hamida Musa Khamis akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud wakati wa mahafali kwa watoto wa kindergarten wanaosoma katika shule ya SOS Zanzibar. Hapa mkuu wa wilaya huyu anasisitiza matunzo ili wafikie malengo ya kuwa na maisha bora.
Huyu mimi kule nyumbani kwangu sasa hivi sina gari kwa sababu gari yake imeibiwa, na kumtoa huyu kumpeleka skuli ni kishindo, kupanda naye kwenye vidaladala hii nini.
Wazazi bado tunaona aibu kusema kwamba huyu mtoto kadhalilishwa na fulani. Niwaombe wazazi wenzangu, inapotokea bahati mbaya na hatutarajiwe hivyo, basi tuwe mstari wa mbele kutoa ushahidi kwa kadri tunavyojua, tuone kwamba wale waliohusika wanadhibitiwa na kuchukuliwa hatua inazostahiki.
School bus linakuja alfajiri sana na linaleta very late, kwa sababu wao wanakaa Tengeru, skuli yao iko huu upande, sijui upande wa SOS unaitwaje, kwenye skuli ya SOS.
Naye mwenyekiti wa bodi ya SOS Nasur Hamis na mkurugenzi wa kijiji cha watoto SOS Zanzibar Asha Salim wametumia fursa hii kwa kuwakumbusha wazazi na jamii kiujumla juu ya umuhimu wa malezi bora na kujenga misingi imara kwa mustakabali wa maisha yao.
Na sisi tuchukue juhudi ya kuhakikisha kama wale watoto tunawaona pale na furaha ile, ile furaha iendelee, waendelee kuvaa majoho mpaka wafikie kiwango cha PhD.
Naamini hamtawanyima fursa hiyo. Watoto wengi wakiwa kindergarten wanatamani siku moja wawe ni wanafunzi wa jengo hili. Naamini hamtowanyima hiyo fursa.
Mahafali hii ya watoto imeambatana na michezo mbalimbali iliyoonyeshwa na watoto hawa. Na hatimaye mgeni rasmi amepata fursa ya kuwakabidhi zawadi mbalimbali wahitimu hawa wanaotarajiwa kuanza darasa la kwanza mwakani. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.